Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 7 2018, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaendeleza kazi Uturuki. Sita VPL bado usajili mpya. Na habari nyingine inasema Sanga ataja sababu za kung'oka Yanga. Mo asikitishwa na mtikisiko Jangwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema wimbo mpya wa Rich Mavoko waibua mapya. Ni yapi hayo? Basi toka gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi aliyoibuka dhidi ya wimbo wa Rich Mavoko. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe pamoja na habari kubwa nasema Simba kazi moja Ulaya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Mungu ndiye anajua, timu mikononi mwa kina Mkuchika. Kilimanjaro Queens inafurahisha. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Sanga bwaga manyanga Yanga. Na habari nyingine nasema Ozil ajiondoa Ujerumani na Simba ajifua vikali Uturuki. Habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Yanga wakubali Aisha. Habari kamili katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na Pletkind adai Alikiba sister. Na gazeti Habari Leo lenyewe inapambwa na habari kubwa inasema Sanga akimbia vitisho Yanga. Na habari nyingine inasema mambo yazidi kumnyokea Lupita. Gol waendelea kuionea Leopards. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Na gazeti nyingine, na habari nyingine katika gazeti ni gazeti Kilimanjaro Queens wazinduka. Na gazeti michezo, gazeti Nipashe lenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema sababu Sanga kujiuzulu Yanga. Wanachama walitaka kumfuata nyumbani kumtembezea kichapo. Na habari nyingine inasema Mo Dewji aililia Yanga. Ozil ubaguzi kisa kustaafu Ujerumani. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Sanga ataja siri ya kung'oka Yanga. Idadi ya vigogo klabu hiyo waliobwaga manyanga sasa yafikia 7. Yanga sasa chini ya baraza la wadhamini kutokana na kutokutimia akidi. Na habari nyingine katika gazeti hii upande wa burudani nasema Vimani afurahia ushirikiano wa kimataifa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema vigogo waipa mchongo Yanga. Ni vigogo gani hawa? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Simba kwa raha zao Uturuki. Na habari gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga oye, Tarimba kukabidhiwa timu fasta fasta, nyota wasio na msaada kibao kufyekwa, vifaa hatari kumiminika Jangwani kabla jua halijazama. Sasa hii habari ya nyota kibao Yanga ambao hawana msaada kufyekwa, wakifyekwa wanakwenda wapi wakati siku za usajili zimeshakwisha? Ni bora wawache kwa sababu washapotezewa muda wao ndani ya klabu hiyo, na hata kama wakiachwa ina maana wataenda kukaa msimu mzima pasipokuwa na timu. Sasa inakuwa si kuwasaidia wachezaji hawa, badala yake ni kuwaumiza. Basi habari nyingine katika gazeti nasema Mwinyi Zahera ambaye ni kocha mkuu wa Yanga anasema Ajibu akiamua anaweza kuwa Mbappe wa Tanzania. Simba Sports Club yagombea Uturuki. Timu tano za vamia kambi, Mbelgiji ashusha nondo bab kubwa. Juma wachezaji watamba kurejea da na dozi ya nguvu. Sanga ataja sababu za kung'oka Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho ampa Masho makavu live. Dirisha la usajili bara bado siku tatu tu. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa na pamoja na habari kubwa nasema kimenuka, Mourinho ampa makavu live, ampa Masho makavu live. Na habari nyingine nasema kumbe Mbappe alicheza kombe la dunia akiwa na pancha. Habari nyingine katika gazeti nasema Karius afunguka baada ya kuchoma tena. Na habari nyingine nasema Sarri aanza ushindi Chelsea, aanza na ushindi Chelsea. Bellerin ampa 5 Ozil kuvunja ukimya. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe ndapamba na habari kubwa nasema Simba Sports Club mambo ni moto Uturuki. Mastaa wafichua mazito, Masudi asema wakirudi ni kutembeza vipigo tu. Na habari nyingine nasema Yanga bila Sanga itapenya hapa tu. Raga ipa mchongo mpya. Na habari nyingine nasema Julio naye ampigia debe Kiba. Na habari nyingine nasema ishu ya Pogba Raktiki hatari.
Upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti tunapamba na habari kubwa inasema imetosha. Ozil aachana na Ujerumani huku akiipasua vibaya, na tetesi za mastaa majuu, Mourinho amtaka mmoja kati ya hawa watatu. Ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwanaspoti ambalo ndio linahitimisha kurasa za magazeti ya michezo kwa siku ya leo Jumanne tarehe 24 mwezi wa 7 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na magazeti ya michezo kila siku, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.